Wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Asante sana, natanguza shukrani zangu kwako wewe ambaye unaendelea kuungana nasi kwa sadaka zako kuifanya huduma hii wafikie watu wengi zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana tena sana. Bwana amenipa neema tena nikujie na ujumbe huu. Shetani anapofusha fikra za watu. Shetani anapofusha fikra za watu. Moja kati ya mpango mkakati wa shetani ni kudili na ufahamu wa watu, yani akili za watu. Ndio maana Mtume Paulo anasema mgeuzwe nia zenu. Aha. Kugeuzwa nia. Kwa nini? Shetani toka Adamu, toka alipoangusha mwanadamu, toka enza Adamu na Hawa, aliwageuza fikra zao, mtazamo wao, namna ambavyo walikuwa wanamtazama Mungu ikageuka. Kwa hiyo shetani alidili na mtazamo wa mwanadamu, amwangalie Mungu kwa namna ya tofauti, amtazame Mungu tofauti na ambavyo Mungu alikusudia mwanadamu amtazame, namna ambavyo Mungu alikusudia mwanadamu amtafakari Mungu na kumtazama Mungu wa namna gani. Kwa shetani anachokifanya, akija anaharibu akili, anaharibu na ufahamu wa mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba sisi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili tumjue Mungu wa pekee wa kweli, nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli. Ndio maana wanasema dunia yote sisi tuko ndani yake aliye wa kweli, na dunia yote hukaa na yule muovu. Sasa ufahamu ambao shetani hapendi watu wafahamu, na moja kati ya shetani kuachilia mapepo mengi na idara nyingi ya mapepo kupambana na wanadamu ni zidi ya ufahamu kwamba wanadamu wamtazame Mungu kwa namna ya tofauti sana. Yaani wamtazame Mungu na ndicho ambacho shetani anapambana nacho. Hebu acha nikusomea andiko hili. Wakorinto wa kwanza sura ya 4, Wakorinto wa pili samani, Wakorinto wa pili sura ya 4 na kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Oho. Kumbe angalia anachokifanya. Injili yetu imestirika. Injili ya utakatifu inastirika. Kwa nini inastirika? Kwa nini inaonekana injili imefichwa, inaonekana yani haitakiwi ijulikane? Ndio maana utaona injili zote, wahubiri wote wanaohubiri injili ya utakatifu, wanaohubiri injili ya uamsho, watu wamjue Mungu nyakati hizi, watu wamgeukie Mungu, watu watembee katika mapenzi ya Mungu, inaonekana imestirika, inaonekana haionekani, yani ni kama haipendwi. Ni kweli haipendwi kwa sababu ni injili ambayo haiplease watu, ni injili ambayo haiwabembelezi watu, ni injili ambayo unapohubiriwa inakwambia kwamba ujikane, ujitwike msalaba wako. Injili ambayo unapohubiriwa unaambiwa, je, uko tayari? Kama hauko tayari, pisha, kaa pembeni. Ni injili ambayo haibembelezi. Na hata Yesu alipokuwa anahubiri, alipokuwa anawaambia watu makutano wanapomfuata, anawaambia sikilizeni, sikilizeni, ukitaka kuja kwangu umchukii baba yako, umchukii mama yako na ndugu zako, sina nini na nini, hustahili, huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Ni kwa ni injili ambayo inaonekana imestirika. Lakini kwa nini imestirika? Kwa nini imefichwa? Imefichwa kwa wale. Narudia tena. Kwa nini injili imefichwa? Imefichwa kwa wale ambao Mungu wa dunia hii, Lucifer, Ibilisi, audanganyie ulimwengu wote. Imefichwa kwao wasioamini. Kwa nini imefichwa? Ili siwazukie nuru ya injili wakaamini. Kwa hiyo shetani anachopambana kwamba anapofusha fikra. Anapofusha fikra nini? Wanaanza kutazama vitu sasa. Wanaotazama mali, majumba. Yaani wanapambana. Ndio maana unakuta mtu mmoja anaweza kajenga bonge la majumba mengi mjini, ameyajaza hivi, amepangisha. Kaangalie kwa Mungu amewekeza nini? Kwa mwezi anatoa 5,000 au anatoa 100,000 na mamilioni, lakini kwa mwezi anatoa 100,000. Wewe nataka nikwambie, wewe una sehemu katika ufalme wa mbinguni. Huna. Huna. Kwa nini? Shetani amepofusha fikra zako. Amepofusha fikra. Yaani ni sawa na kuna miaka fulani wakati ninasoma chuo, miaka fulani 2000 nadhani kama sijakosea 12 13, 12 13 kama sijakosea, niliwahi kusikia taarifa moja kwamba Boko Haram kule Nigeria waliwahi kuchukua shule fulani hivi ya watoto wa kike wakawapeleka mapolini, wakawapeleka huko wakawateka.
Sasa moja kati ya mbinu ambao watekaji wao wanazifanya, wakiteka watu wanawachoma masindano, wanachoma masindano, wanageuza ufahamu wao. Yaani ajua atalikotoka, anaelekea wapi, anaenda wapi. Ise, napenda sana msemo anaotumiaga mke wangu, anasema wanadamu ni sawa, huwa wanafananishwa sawa na kuku. Kuku unaweza ukamchinja mwenzake leo na anaona mwenzake anachinjwa, lakini hatasahau kama kuna kuchinjwa, naye atachinjwa na siku nyingine na anaona mwenzake anachinjwa na akasahau kama kuna kuchinjwa. Huwa anatumia sana huo msemo. Sasa sikiliza, shetani kazi yake akishamkamata mtu anamdunga sindano, anamsaulisha. Yaani mwanadamu anaweza akaenda msibani sasa hivi akaona watu wanavyolia akasema jamani, wote tutakufa, kumbe watu tunakufa hivi. Kesho yake amesahau, bado anaendelea na michakato ile ile ya maisha, na michakato ile ya kupambana na maisha, na michakato ile ile, kazi yangu, mke wangu, mme wangu, mimi nahitaji kuwa bosi. Yaani ni kupambana tu na vile vitu ambavyo tangible things, vitu vinavyoshikika, vinavyoonekana. Yaani hataki kupambana kwa habari ya uzima wa milele. Hana muda. Rafiki, wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi kwamba wapi umewekeza sana, kwa Mungu au duniani. Kwa hiyo tusiwekeze duniani, hatujakatazwa, lakini angalia pale hazina yako iliko na roho yako iko. Narudia tena ili uweze kunielewa. Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu ili siwazukie nuru ya Injili, watu wakaamini. Anapofusha fikra za watu, anamfanya mtu mpaka aanze, yaani mtu anaanza kuona dunia ndo mahali pake. Ndio maana utashangaa wewe, kanisa linajengwa na watu 200 au 100 kwa miaka kadhaa, nyumba yako umejenga peke yako. Una mashamba ya kutosha, una kila kitu cha kutosha. Tunapoongelea kwa habari ya injili hii, kwa habari ya kusapoti kazi, hauko tayari. Hauko tayari tena hata kama ukitoa utatoa labda 2000, hatukatai, ni sadaka. Lakini ukiangalia umetoa vya ziada, una mabilioni na mamilioni ya fedha, lakini huwezi ukajitoa kwa ajili katika kazi ya Bwana. Nini? Shetani amepofusha fikra. Unaangalia fedha kwenye akaunti, unaangalia utajiri wako, unaangalia majumba kila wakati, unaangalia vitu vinavyoonekana, ili ukasahau kwamba iko siku ambapo utatolea hesabu ya maisha yako hapa duniani. Mungu hajakupa fedha uzifurahie. Mungu hajakupa fedha peke yako. Mungu amekupa fedha kwa ajili ya kazi yake. Mungu amekupa watoto kwa ajili ya kazi yake. Mungu amekupa mke, mme kwa ajili ya kazi yake. Chochote ulichopewa na Mungu umepewa kwa ajili ya ufalme. Kwa watu wanatekwa na adui. Wanapotekwa na adui wanasaulishwa. Na ndio maana ziko dini zinazowateka watu. Narudia tena, ziko dini zinazowateka watu. Yaani unakuta watoto kuanzia wadogo wamekwisha kutekwa. Yaani wamedungwa sindano, wasahau. Dini ni ya baba, dini ni ya kwanza. Ndio maana unakuta katoto kadogo kameshakamatwa, kamebatizwa, katoto kadogo kameshakamatwa, kamepewa mafundisho, kamebatizwa na kakaambiwa hii ni dini ya kwanza na ya baba yako na ya mitume na manabii. Kwa katoto kadogo kanakuwa dini ya kwanza, dini ya mitume na manabii. Hii ndo dini ya baba na mama. Yaani kamedungwa sindano kangali kadogo. Kukabandua wako ni ngumu. Kanahitaji neema ya Mungu. Sema amen. Kwa hiyo shetani anapofusha fikra kwa sababu ya kuharibu ufahamu wako, ili watu wasije wakapata mwanga wowote ndani yao. Kwa shetani anageuza watu, kuwadanganya watu, na amewapofusha fikra zao. Anawadanganya watu, watu waone magari. Sikiliza, hivi injili kweli, injili ni kuhubiriana habari ya kupata magari? Nilimuuliza rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, pastor, yuko nje ya nchi. Nikamwambia hivi injili kwenu huko Ulaya, huko kwenu kweli mhubiri anahubiri magari, njoni mpate magari? Akasema hiyo injili watakushangaa sana. Akasema kwetu kuna magari mengi mengi sana. Unahubiri watu njoni mpate magari, watakushangaa sana. Kwa kumbe nikajua kumbe injili hii ni injili fulani iliyoletwa na wajanja fulani kwa Afrika huku kukamata watu ambao fikra zao zimeharibika. Injili ya Kristo ni kupata magari. Ewe kwa sababu na gari sawa, sina gari ndio. Kwa injili ya Kristo ni kupata magari. Wapi Yesu alihubiri watu wapate magari? Injili ya Kristo kweli ni kupata majumba. Injili ya Kristo ni kupata mke, yani naenda kuokoka ili nipate mke.
Injili ya Kristo kweli naenda ili nipandishwe cheo. Yaani naenda kuokoka ili nipandishwe cheo, nipate kazi. Ni vitu vya ndio injili ya Kristo aliyomaanisha. Sikiliza, wakati Petro alipomuona Yesu anakazania kwa habari ya ufalme, wakati anaongea na yule tajiri kijana yule ambaye alimuuliza kwa kumtega, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Ambao alimuuliza Yesu akasema wazijua amri? Akasema nazijua. Akazitaja zile amri. Alivyozitaja akasema nimezishika hizi zote toka utoto wangu. Yesu akampenda, akaona yuko karibu na ufalme. Akasema umepungukiwa na jambo moja, nenda kauze vitu vyako vyote wape maskini, kisha njoo nifuate. Akajua huyu mtu amepungukiwa na upendo, huyu mtu hana upendo. Ni kweli amezishika amri, ni mwanadini, lakini hana upendo. Ana vitu vingi kwenye makaunti, ana mafedha, watu wanateseka, lakini hawasaidii. Akasema watoto wadogo, jinsi gani ilivyo ngumu tajiri kuona ufalme wa mbinguni, ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Mtume akashangaa akasema, maana hata sisi wenyewe tunapenda utajiri. Akamwambia jinsi gani ilivyo ngumu kwa wenye kutegemea mali, kuona ufalme wa mbinguni, jinsi gani ilivyo ngumu wenye kutegemea. Kutegemea nini? Mali. Unaona mali ndo kila kitu. Yaani unaona mali, ndo Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Hii injili ni ngumu. Injili ya kuandaa watu kwa habari ya ufalme ni ngumu. Na ndio maana tunaona mitume na wanafunzi wa Yesu mwanzoni mwa kanisa, Biblia inasema kwamba waliona kwamba duniani tunapita na sisi sio wakaaji hapa. Wakaamua kuuza vitu vyao, wakasema pote mbali tukae tu pamoja. Kanisa hilo liko wapi? Kanisa hilo liko wapi? Kanisa hilo liko wapi? Kanisa hilo ambalo limedhila dunia litaki tena, liko tayari ambalo likusanyike likage kanisani, wao wanakula tu pamoja tu. Yani wamechoka na dunia. Liko wapi? Hata kwa kuthubutu kusema kwamba I say tulage hata pamoja kwa mara moja moja. Liko wapi hilo kanisa? Liko wapi? Halipo. Halipo hilo kanisa. Yaani mitume ilifika wakati wakaona dunia imeisha. Tunatoa vitu vyote, tunauza viwanja, tulage tu pamoja. Potelea mbali. Sema amen. Kwa hiyo shetani amepofusha fikra, yani ionekane kwamba hivyo ndo injili. Petro akamuuliza akasema, sisi Bwana tumeacha vyote, tutapata nini? He, kumbe walikuwa wameacha vyote. Ndipo akaanza kuambia kwamba aliyeacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili hawezi akapoteza. Kumbe unapoenda kwa ajili ya injili, Bwana najua kwamba nitashughulika na haya. Ndio maana najua tunapapalika, hey, nasumbuliwa na hichi, nasumbuliwa na hichi kwa sababu umeving'ang'ania. Ndio maana Bwana ashughuliki na wewe. Yaani wewe unamwendea Bwana unapotaka mke, unamwendea Bwana unapotaka mume, unamwendea Bwana unapotaka nyumba. Nataka nyumba yangu ishe, ndipo unamwendea Bwana. Nataka niende Ulaya, yaani injili tubiane kwenda Ulaya. Ulaya, yaani mimi nikubiri kwamba kama unataka hizo injili kwetu nazikosa. Narudia tena usikie, najua kuna watu ambao walikuwa na hawajafahamu vizuri, na watu walikuwa wakitufuatilia wakifikiri sisi tunatania, tutaona injili yao ya utakatifu hawatapata watu. Yesu ndo ana watu. Kwanza njia ni nyembamba. Njia ni nyembamba. Waionao ni wachache. Biblia inasema waionao ni wachache. Sasa mimi ni nani ambao nianze kupinga? Yaani nirahisishe ili njia iwe rahisi, watu wengi waje, watu wengi wanifuate. So what? Nafaidika na nini? Wakati najua iko siku nitakufa na mimi nitakutana na hukumu. Nafaidika na nini? Nikupraise wewe, nibembeleze, afu nifuate, unikubali kwamba ndo mtumishi mzuri naye mtaka, ananitakia baraka, afu njia yenyewe ni nyembamba na imesongwa. Nikikupraise wewe, mimi napata faida gani? Nakuuliza, mimi napata faida gani? Hakuna faida ninayopata nisipokuandaa kwa habari ya ufalme. Ukiingia mbinguni na mimi nikaingia mbinguni, wow, unisaidia nikaingia, lakini ukiingia jehanamu utanitukana mimi. Yule mhubiri yule, yani mimi nianze kuhubiria sasa utaenda Ulaya mwaka huu, utaenda Ulaya kufanya nini? Ulaya una madhambi, utaenda kufanya, utaenda kujiunga tu ushoga kule tu bure. Yaani nikwambie utaenda Ulaya kule, utaenda mwanaume utashangaa unaolewa. Hatukatai kwenda Ulaya, lakini unaenda Ulaya kufanya nini? Unaenda Ulaya kwa sababu umetabiriwa. Unaenda Ulaya wewe. Mwaka unaenda Ulaya, acha nikubariki uende Ulaya, uende Marekani, utaenda kuwa shoga. Acha nikubariki. Leo wewe. Hakuna vitu kama hivyo. Injili sio hiyo. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Injili ni uweza unaoleta wokovu ndani ya mtu, unaleta badiliko ndani ya mtu, unamfanya mtu anaanza kuwa tofauti na mwanzo. Biblia inasema mgeuzwe nia zenu mpate kuwa na ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba. Ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba. Maana yake tunapogeuzwa ufahamu ndipo injili inafanyika kwa maisha yetu. Sema amen.
Ndio maana hatuwezi kuanza kuhubiriana cheo. Ndio maana leo hizi zimekuwa injili ili watu wakae kanisani lazima tuwaplizi. Mwaka utajenga nyumba, hakuna cha mwaka utajenga nyumba. Hakuna cha kutabiria uongo. Geuza fikra zako, mtazamo wako, mtazame Yesu. Endelea kupambana, Bwana atakutokea mbele ya safari. Weza una nyumba una nyumba, hakuna cha kupulizi. Utajenga, njoni waombee wale ambao mna nyumba, njoni waombee, hakuna vitu kama hivyo. Mimi sina mme, mimi sina mke. Mwana wa Mungu, sisi hatuhitaji injili za uongo ambazo zikuhubiriwa na Yesu Kristo. Kanisa lazima lijengwe chini ya misingi ya mitume na manabii. Tukianza kuhubiriana masuala ya utajiri utajiri hapa, muda sio mrefu tutaviacha hivi. Tutajenga majumba, mtakaa, mtalima, mtavuna. Kwa nini? Kwa sababu hamjui majira haya. Yesu alipoona Yerusalemu akaulilia, Yerusalemu, Yerusalemu, wawe manabii. Laiti ungelijua hata wewe ya kupasua amani, lakini amefichwa. Usiaone, usiaone Yerusalemu. Akatoa machozi. Nami sasa unaweza ukalia kwa sababu watu wamefichwa wasiaone mambo yaliyoko mbele. Wamefichwa. Wamefichwa, yani watu hata wawazi. Yani unapohubiri hata wawazi. Tunaenda masokoni watu kuhubiri injili, watu wanakushangaa. Yani ukifika wakati mwingine unaumia, sema Mungu wangu. Na maandiko yanasema kwa sababu wanapuuza hii andiko, wanapuuza uweza wa Mungu. Biblia inasema Mungu anaachilia roho ya upotevu, wapotee vizuri. Kwa sababu ya kiburi, Mungu ataachilia roho ya upotevu kwako, utapotea vizuri. Yaani unakuta watu unaumia, unahubiri injili, lakini watu wanakushangaa, wala wanakuwa kuna bize. Unaona tunavyoenda muda mwingine masokoni, unahubiri watu wanakushangaa, wanapita tu, yani hivyo tu. Mimi ni tajiri, nina kila kitu. Mimi ni tajiri na kila kitu. Oh, sina haja ya Yesu. Oh, nakupa pole. Nakupa pole. Hivyo ulivyo navyo, shetani amekupa baraka za uongo ili ujivunie huo utajiri, ili uhukumiwe vizuri. Shetani anajua muda si wake, anajua kabisa muda wake ni mchache sana, na yuko busy na yuko speed sana. Yuko speed sana, awatie watu busy katika hii dunia ili waangamie vizuri. Yuko busy na dunia. Shetani anajua, the Satan knows kwamba wakati wake ni mchache. Sikiliza, mbingu inaona umebaki na sekunde 5, wewe unaona umebaki na miaka 50. Mbingu inaona hauna muda hapa duniani, wewe unaona yani unaona nyumba unayojenga hiyo. Yaani unajenga nyumba unaona utafikiri unaishi miaka 200. Yaani umekazana tu. Yaani upambana hata habari ya ufalme. Yaani kwa mwezi unakula 800,000, ila kwa mwezi kanisani unapeleka 2,000. Unasaidia 2,000. Mwili wa Kristo unasaidia 2,000. Yaani dunia wewe shetani amekuweka busy kwenye dunia uone kwamba ni hii hapa ndo hapa. Mtazamo wa mbinguni unajua kwamba wewe una wakati umebaki na sekunde 2 au sekunde 1.5. Ila wewe unaona kwamba nina miaka mingi ya kuishi, nina miaka mingi ya kuishi, amekuweka busy utafute mali, utafute fedha, utafute ukuu, utafute cheo. Na sasa tunaenda kwenye uchaguzi, watu mtaenda mkalogane kwa waganga wa kienyeji, watu mtaenda kwa wachawi sana. Yaani ndio hivyo tena vurumai, watu watadanganywa na kudanganyika, yaani vurumai. Sema amen. Aise, ngoja nipambane niwe na maisha mazuri, nipambane ili nisomeshe na watoto wangu. Nipambane ili watoto wangu wasome shule nzuri, sawa? Pambana wasome shule nzuri, lakini shetani amepofusha fikra zao, isikuzukie nuru ya Injili, ukaamini Injili. Ndio shetani anachokifanya. Shetani anachokifanya ni kugeuza fikra zako. Anapogeuza fikra zako ili uanze kufikiri raha ya dunia. Uanze kufikiri raha ya kuishi katika uso wa dunia, yaani ufikiri hayo kwamba ndio umefika, lakini kumbe sio. Yaani ufikiri raha. Moja kati ya adui wa kanisa ni raha ya mwili, starehe za dunia. Adui wa kanisa, raha ya mwili, starehe za dunia. Mwana wa Mungu, nikwambie jambo moja. Wakati umefika wa kutoka kwenye usingizi. Amka wewe ulalaye, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Wewe uliyedungwa sindano na kuamsha kwa jina la Yesu, amka, amka. Huu sio wakati wa kuendelea kulala katika usingizi wa kiroho. Huu sio wakati. Naoza kamuuliza Yona, una nini wewe ulalaye? Una nini? Amka ukamwombe Mungu wako, huenda Mungu wako atatusikiliza, atatuokoa na haya mambo. Una nini? Na mimi nakuuliza, una nini wewe ulalaye usingizi wa kiroho? Una nini wewe ambao unataka hata kufuatia mafundisho ya utakatifu? Una nini wewe ambao unataka hata kuachilia hii dunia unaibembeleza? Una nini wewe? Nikwache. Mungu akubariki sana.
Karibu, na kama unaguswa na unatamani injili wafikie watu wengi zaidi, basi unaweza ukashiriki injili hii kwa kutoa sadaka yako ili iweze kufikia watu wengi zaidi, lakini pia kwa ajili ya kujenga makanisa sehemu mbalimbali ambao tunakusudia kujenga na sehemu ambayo tunakusudia kupeleka injili. Peleka injili, unaweza ukasaidia injili ya kuchapisha vipeperushi. Tunahitaji fedha kuchapa vipeperushi, tunahitaji fedha kujenga, tunahitaji fedha ya vyombo, fedha nyingi sana tunahitaji. Kama umeguswa na Bwana amekubariki, fanya. Lakini kama una visingizio, mimi nasomesha watoto, mimi na kazi, si mimi nani, visingizio, basi Mungu akubariki, endelea na ratiba zako ambazo uko nazo. Lakini kama unaona kwamba ninaweza nikashiriki kazi ya Bwana hapa, karibu. Lakini kama unaona hauwezi ukashiriki injili ya namna kama hii, Bwana hata mwanzo wa kulazimisha alikuwa anataka watu wanaotoa kwa moyo. Lakini kama Bwana amekubariki kupitia sisi, na wewe utubariki kwa hivyo vitu ambavyo Bwana amekubariki. Mungu akubariki sana, nitakujia kwa wakati mwingine. Amen.